Sikuamini macho yangu, unajua. Mtu niliyemuona sikutegemea kama ningeweza kumuona hasa katika mazingira yale. Nilijiuliza. Msikilizaji, nilimuona mama mkubwa. Na nilichoshangaza ni mazingira niliyomkuta mama mkubwa, mke wa baba mkubwa, yuko anasomba takataka ambazo yani baada ya kufagia yeye ndo anazisomba. Na jinsi ambavyo nilivyomuona, nilimuona akiwa na mguu kama anachechemea hivi. Alikuwa amevaa ndivyo sivyo kabisa yani. Sikuamini. Nikajiuliza, huyu ni hivi ni yeye au namfananisha? Aliponiona na yeye aliganda macho yake akiniangalia. Akaanza, oh jamani. Jamani, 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 jamani mwanangu. Hii. Nikasema Mungu wangu, mimi nimekuwa mwanangu mwanao tena. Kimoyomoyo tu hapo nikasema. Nikabaki nikawa namwangalia. Nikakuta anasogelea ule upande ambapo basi nilipokuwa nategemea kununulia, ananifuata mimi. Basi nikamsalimia pale nikiwa nimeshikwa na mshangao sana. Nikamwambia shida nini? Akaniambia naomba unisamehe sana mwanangu. Nisamehe sana mwanangu. Mama, yani nikusamehe kitu gani? Nisamehe sana, najua nilikusema vibaya na nilikutendea ubaya sana. Naomba unisamehe nisije nikafa na hiyo laana yako. Anyway, haya, ngoja mimi nichukue vitu niondoke. Unajua nilizuga kama simfahamu. Nilizuga pale kama simfahamu. Ah, jamani mwanangu usinifanyie hivyo jamani. Twende wote, twende wote. Nikamwambia twende wote wapi? Nikanunua baizi zangu pale, nikaondoka. Lakini japokuwa nilizuga kama simjui, lakini moyoni mwangu nilikuwa ninasononeka kwa namna fulani hivi, lakini nikiwa pia nafurahi. Kichwani mwangu ndipo nilipokuwa na mawazo sana. Nikiwa nawaza huyu mtu kafikaje. Sikutaka mimi hata kumuuliza, nikaruka pale sababu nilikuwa natoka pale ninaponunulia bites, navuka barabara natembea kama umbali wa hatua 7-8 hivi ndo naingia dukani kwangu. Basi mimi nikanyosha zangu huyo, nikavuka nikaingia kule dukani kwangu. Alibaki akiwa ananiangalia. Nilipogeuka, aisee, niliingiwa na huruma, japokuwa nilipokumbuka matendo ambayo aliyokuwa amenitendea sikutaka hata kabisa kuiruhusu ile huruma initawale. Nikakuta yule pale amebaki anaangalia, nikasema du, bora hata ningempa 200 anunue bites pale, lakini nikasema lakini huyu hapana, huyu alinifanyia tendo baya sana, kununulia watu mimi waniibake kweli. Mungu acha na yeye amuonyeshe kitu. Ngoja amfundishe dunia ilivyo. Nikaingia zangu dukani nikatulia. Nimetulia pale kidogo, nikashangaa akaja kama baada ya lisali moja hivi akaja pale dukani. Nimekwambia mwanangu IZUMI nisamehe sana mwanao. Mwanangu nisamehe jamani, mimi unajua mambo niliyopitia, basi tu hapa nilipo ni dhambi zangu ndizo zinanifanya nipate laana kubwa hivi. Ni dhambi zangu, naomba unisamehe. Hata hujataka kujua nimekujaje huku, umeniacha nikiwa nimesimama kweli. Nikamwambia mama, hizo sio shida zangu wala. Yaani hizo sio umekujaje, sio nini, mimi najua una ratiba zako na mimi ratiba zangu, endelea na maisha yako. Nakwambia aliongea, alibembeleza. Mimi nikasema siwezi kuruhusu huruma iniingie. Sitaki kumjua kabisa huyo mtu. Unajua mimi alikuwa amenikasirisha na nilikuwa nimemchukia sana, sema tu kipindi hicho nilikuwa sina uwezo wa kutoka kwake. So nilivyoweza kutoka nikawa siko karibu na yeye, nilisema kabisa atakiona cha moto. Basi bana, siku ile nilishinda, aliongea pale mpaka akachoka pale nje ya duka, lakini sikutaka kumpa nafasi ya kumsikiliza, sio kumuuliza unatoka wapi wala nini, ulikujaje huku wala nini. Mimi nikasepa zangu. Jioni yake mimi nikasepa zangu nyumbani. Nimefika nikamwambia Masha, bwana we, nimemwona bi mkubwa. Yule mke wa baba mkubwa nimemuona bwana. Akaniambia umemwona wapi? Nikamwambia si nimemuona huko kule kazini.
Wewe sema ukweli. Alikuwa anaenda wapi? Nikamwambia aende waende wapi? Nakwambia kwanza anaumwa, ana mguu unachechemea, sijui umefanya nini. Alafu sasa ni kama chizi, nakwambia hadi ananuka yani kwa uchafu alionao. Sijui hata amekujaje. Sasa wewe umemwachaje kwa hiyo mama yako? Kwa nini hujaja naye huku? We. Tena naomba usisubutu kusema hivyo tena. Usithubutu hata siku moja kuniambia hivyo. Aje hapa akae wapi? Akae na nani? Aende akakae na mume wake huko. Anakuambia kwamba imekuwaje mpaka akaja huku na yuko kwenye hiyo hali. Sijataka hata kumuuliza, na hata alipotaka kuniambia nilimkatisha. Sikutaka tuongee naye chochote. Mimi ninamchukia, namchukia tena yani. Yaani Masha, mimi ukitaka tugombane niletee habari za yule mama. Wewe mwache tu, hata kama akifa atajua mwenyewe. Mimi sitaki kujua chochote kuhusu yeye. Hivi Izu, unaelewa unachozungumza? Yaani umesema mama yako yuko kwenye hali ambayo hauielewi alafu bado ukamwacha. Hivi unajisikiliza kweli unachoongea? Masha, kama na kwanza bora hata nisingekwambia. Ushaanza kuniongelesha mavitu yako mimi sipendi. Achana naye, nimekwambia mwache. Yaani wewe ungefanya utaratibu basi hata ujue ni nini kilichoendelea mpaka amekuja huku. Huwezi jua mtu labda ni mgonjwa na mambo kama ingebidi umuulize uweze kuelewa. Akaulizwa na mume wake huko. Kwa muda mimi sina wala nini. Sitaki tena. Masha hakupendezwa na kile kitendo nilichokitenda. Lakini ndo kama hivyo, hakuwa na namna. Alijaribu kunibembeleza pale, akaniambia lakini unajua inabidi usamehe kwa sababu yule tayari ashakuwa ni mama yako, kwa sababu kaolewa na baba yako mkubwa. Ungepaswa angalau ufahamu kilichomleta huku na ni nini kilichojiri. Nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia basi sikia. Wewe kesho basi umtafute afu uje naye. Nikamwambia aisee, simtafuti na siji naye, lakini najua tu atarudi pale dukani. Masha akaniambia basi sikiliza, tutaenda wote basi, umnionyeshe mimi angalau nimsalimie nijue kilichojiri. Unajua yule ashakuwa ni mzazi, ni vizuri tumsaidie hata kama aliwahi kutukosea, lakini ili mradi ashakuwa ni mzazi inabidi tumsamehe tu, hata kama una kinyongo, lakini ni vizuri umsaidie. Nikamwambia Masha, sitaki, nimekwambia. Hizo sikiliza mpenzi wangu. Unajua nini mke wangu? Sio vizuri yule akitokea akifa bwana, hebu niache bwana. Akifa nini? Kwani mimi ningebakwa kule ni mpaka nikafa ingekuwaje? Wewe achana naye bwana. Nilimkazia pale, nikawa namkatalia Masha kabisa mume wangu, ili kwamba achane na yule madha kabisa. Sikutaka kujua chochote kuhusiana na yule na sikutaka apate msaada wote kutoka kwetu. Masha aliongea na mimi kwa utulivu pale, baadaye akasema haya poa. Mimi nikajua bwana limeisha hilo bwana. Kesho mimi nikaenda zangu kazini kama kawaida. Nikawa zangu kazini. Kidogo nashangaa mtu anakuja. Masha amemshika mama mkubwa mkono. Huyo mpaka pale dukani. Ase nilichukia kwanza nilivyomuona. Nilivyomuona tu yuko na, yani nilivyomuona mama mkubwa yule pale eti ameshikwa na Masha, nilichukia. Sema tu basi sikuwa na uwezo wa kumfanyia kitu chochote Masha. Akaja pale. Akaniambia, wewe Izu, nimemleta mama huyo hapa msalimiane. Nilishasalimiana naye jana. Nimemleta leo muweze kusalimiana. Alafu Izu, hebu nisikilize. Wewe ni mke wangu. Kama unaniheshimu, naomba hayo mawazo yako ulionayo yaondoe kichwani mwako. Msalimie mama huyo hapa na tunapaswa tuongee naye tujue ni nini ambacho kilichoendelea. Sasa Mashauri aliponiambia vile, basi unajua Mashauri ndo alikuwa kama, unajua ukikuta mbwa akiwa anabweka sana, mbwa anabweka sana, ana hasira.
Lakini mwenye mbwa akija akimuita akamshika shingoni, tayari mbwa anatulia na analala tu. Anatulia hata haendelei na ukorofi wake. Ndivyo alivyokuwa mimi kwa Masha. Hata niweje Masha akiniambia kitu tayari naisha. Nakumbuka tu mahali ambapo aliponitoa, heshima ambayo anayonionyesha, upendo ambao anao kwangu. Niliamua kunyoa ingawa kishingo upande, japokuwa mimi sikutaka kabisa kabisa kujuliana na hali yoyote na mama. Basi katulia pale, akamkalisha pale, akamwambia mama, hebu njoo hapa kwanza. Kwanza tukasalimiana na mama pale tukamaliza. Sasa pale dukani kwa nyuma kulikuwa na bafu, akampeleka mama kule, akamwambia mama, hebu oga kwanza hapa. Yeye akatoka. Wakati mama anaoga huko kidogo, akaenda akamjia na nguo, akambadilisha nguo. Akamgia mama nguo akabadili pale pale kwenye bafu zile zile pale. Akabadili nguo zile zingine, akamwambia ziweke hapa. Akaziweka kimfuko, akaziacha pembeni. Akaniambia hebu fungua mlango. Akafungua mlango ule wa dukani, tukaingia. Pale dukani kwangu kulikuwa na eneo kubwa tu. Lilikuwa limejaa vitu, lakini kuna eneo ambalo mnaweza mkakaa hata watu wanne mkakaa pale. Maana sometimes nilikuwa nikinani zangu na lala zangu pale. Basi wakaingia yeye na mama pale ndani. Mama anakuambia akiniangalia anatetemeka. Mama kubwa akiniangalia anatetemeka hivi yuko. Yaani anaona aibu. Kila neno naloongea unasikia tu nisameheni jamani, nisameheni wanangu. Mimi sikuwa hata na shughuli naye yoyote ile. Unajua mimi na kitu fulani hivi, mtu akishanifanyia jambo baya na nikaamua kumtoa kwenye maisha yangu, yani namtoa kabisa. Yaani namtoa. Yaani siwezi kumfanyia kitu kibaya, ni kweli. Lakini naamua tu kwamba nisiwe karibu naye. Yaani namweka mbali na mimi. Ila yani ni simuombei kitu kibaya wala kizuri. Siwezi kumtendea baya au zuri. Kama ni ule mtu ambaye mtu kama mzazi siwezi ukampiga, huwezi ukamfanyia figisu yoyote, ila tu unakaa mbali na yeye kama vile alishakufaga kitambo yani. Basi nikatulia zangu pale, wateja wakawa wanakuja na wahudumia tu pale, nawatolea vitu na wauzia. Sitaki hata, yani sitaki kabisa. Kamaliza pale, Masha akaniambia rudishia mlango hapo mmoja wa duka, rudishie mmoja huo, watu waone kama umetoka kidogo. Nikamwambia mimi nifunge duka kwa sababu gani? Akaniambia kwa nini naongea na wewe unaongea, hebu nisikilize ninachokwambia. Nikajinyanyua zangu pale, nikaenda nikarudishia mlango mmoja kwa baki mmoja. Ilikuwa ni ishara tu kwamba labda nimetoka, lakini mtu ambaye atakuja akanikuta niko pale basi namhudumia, lakini maana yake wasingekuja kwa wingi kama nikiwa nimeacha wazi. Nikawa nimetulia. Masha akaanza kumuongelesha baba mkubwa, akamwambia mama, kwanza za siku nyingi. Salama mwanangu, nisameheni sana. Okay mama, hamna shida, lakini hebu ungetuambia sasa ulikujaje huku? Wanangu, mimi ni mkosaji sana. Mimi ni mkosaji sana wanangu. Niseme hata kilichonileta huku ni makosa ambayo niliyomkosea mume wangu. Mimi sipo na baba yenu kule nyumbani tena. Mwaka mmoja uliopita niliingiwa na tamaa. Nikakutana na mwanaume aliyeniahidi maisha mazuri. Nikaambatana naye. Nikamwacha mume wangu na watoto kule nyumbani. Jamani, naombeni mnisamehe sana wanangu. Ongea mama, ongea tukusikilize. Nilitoka nikaenda na yeye yule mwanaume, nikakaa naye kama miezi mitatu hivi tukiwa na raha. Lakini kadiri muda ulivyoenda alianza kubadilika, akawa ananifungia ndani. Nilipata kufahamu baadaye kwamba ni mtu ambaye anaamini katika ushirikina sana. Siku moja niliamka Muda ukiwa umekaa kama imefika kama miezi 7 hivi toka nianze kukaa naye. Nilipoamka nilikuta nikijisikia maumivu makali sana katika mguu wangu hapa, mguu ulipozaliwa kwenye paja langu hapa, karibu na kibofu changu hapa. Nilisikia panauma, nilipopeleka mkono kule nilisikia hali ya maumivu. Nilijitahidi japo palikuwa panauma, nikaangalia. Nilikutana na kidonda ambacho kilionyesha kama ni kidonda kina siku 2 hivi. Sikuona damu hata kidogo. Kikubwa, kikubwa kweli. Na baada ya hapo sikumuona tena. Nilipojaribu kuuliza watu waliokuwa wako pale, walisema kwamba ile nyumba haikuwa yake. Alikuwa amekodisha tu. Maana huwa anakodisha, anakaa kwa muda pale, anaondoka. Nilijaribu kuwauliza kama wanamfahamu vizuri, wakasema hawamjui, ni mpangaji kama wapangaji wengine tu wanaokuja kwenye nyumba kupanga kwa miezi kadhaa. Kuanzia hapo sikuwa na la kufanya tena. Nilifukuzwa kwenye ile nyumba, mahali ambapo nilipokuwa tunakaa naye. Nilijaribu kwenda hospitali kwa pesa kidogo ambayo niliyokuwa nayo, lakini walisema kwamba wananipa dawa, lakini kila dawa walionipa haikusaidia. Zaidi sana niliona kidonda hiki kikianza kuoza kila siku inayoenda kwa Mungu, kinaoza na kinatoa harufu chafu na kinazidi kuwa kikubwa, kinaelekea katika sehemu zangu za siri. Nisameheni sana wanangu. Izu na mkwe wangu jamani, naombeni mnisamehe sana. Nimekosa sana jamani. Sasa kinakuwa kikubwa afu kinaoza, kinanipa harufu mbaya sana. Kiukweli kinanichanganya. Nilipotoka pale nilianza kufanya kazi yoyote ile, nikikuta makopo mimi naokota napeleka kuuza, sababu hata nauli sina ya kurudia nyumbani, na nikirudi sijui kama atanipokea. Lakini angalau kama ningerudi kule, hata kama asingenipokea, ningekaa popote kwa ndugu zangu kule kijijini. Japokuwa najua watanisema sana. Lakini nimekuwa nikitafuta hela ya kula tu kwa siku. Nikikuta sehemu mtu ameniambia nimfagilie, namfagilia ananipa pesa. Lakini hali yangu sio nzuri, mguu wangu unaoza, harufu mbaya inayotoka, na sasa napata kuogopa kwa sababu, samahani mkwe, ngoja tu niseme, lakini kidonda hiki kimeenda kimeanza kugusa mpaka sehemu zangu za uzazi. Na ndiyo harufu nayoisikia inatoka harufu kubwa sana.
Yaani hospitali umeenda na dawa walizokupa hazijasaidia?
Hazijasaidia. Mimi ninajua kabisa kwamba kwa mtu yule kunitoroka na aina ya kidonda nilichokikuta kama cha siku 2, ili hali lilikuwa ni kidonda cha nimekipata siku hiyo hiyo, nilijua lazima ni masuala ya kishirikina hayo ndio yanayonitesa sasa hivi hapa. Lakini ni tamaa zangu, nilimwacha mume wangu nyumbani nikaja huku. Nisameheni sana wanangu. Mimi niwaombe kitu kimoja tu, mnipatie hata nauli tu nirudi nyumbani. Nimechoka kukaa huku jamani, nateseka.
Vipi kama ikitokea kwamba tukakwambia ukae huku huku?
Nitafurahi kama mtanihudumia, lakini kama ni mimi mwenyewe nimechoka.
Pole sana mama.
Nashukuru, lakini mimi nisameheni sana. Izu, naomba unisamehe mwanangu.
Msikilizaji, kweli alivyoongea vile nilianza kuingiwa na huruma. Lakini nilikumbuka maneno ya shangazi aliyokuwa ananiambia kwamba Mungu hamtupi mja wake. Nilikumbuka jinsi ambavyo nilivyokuwa na wakati mgumu tena alionisababishia yeye, na yeye hakujali, alizidi kunisema vibaya. Lakini kweli Mungu hakunitupa. Lakini nakumbuka shangazi aliniambia kwamba kipo kisasi cha Mungu.
Niliamini kabisa kwamba kile ni kisasi ambacho Mungu ameamua kumlipiza yule mama mkubwa. Ni ukweli pale ndani alikuwa ni ananuka, unajua ananuka tena. Pale mimi nikamwambia tu sawa mama, lakini ningekaa kwa nje basi. Pale sasa hata Masha alijua kabisa kinachosababisha niseme akae nje ni ile harufu. Basi mama, tutoke kwa hapa kwanza, tutaelewa mambo yanaenda baadaye. Masha alitoka pale akafungua ule mlango wa ndani akaenda nje. Akawa ameenda pamoja na mama pale, akawa amekaa kwenye viti pale nje. Hapo nakwambia ukikaa naye unakaa kwa kujitega. Mama anatoa harufu ile mbaya. Mama mkubwa anatoa harufu. Eti nicho kidonda chake. Sikutaka kwenda kukiangalia mimi na asingeweza kumuonyesha Masha. Akasema sawa. Tajua mwenyewe. Masha hakukubali kiukweli. Masha alirudi ndani akaniambia, bana, inabidi tumtibu mama mkubwa, iwe vyovyote vile. Iwe unampenda au sivyo, lakini inabidi tumtendee wema. Hata kama ikitokea asipopona, lakini tuwe tumefanya juhudi. Basi bwana, Masha akaniambia kwamba itabidi tuende na mama nyumbani. Nikamwambia sawa. Japo kishingo upande sikupenda, lakini nilikuwa sina namna ya kumbishia. Kweli bwana, jioni ilipofika tulirudi na mama nyumbani. Akamweka kwenye chumba chake pale. Akawa anakaa pale. Siku iliyofuata Masha alisema inabidi aende na mama hospitalini. Alienda naye akaanza kupewa dawa, akachomwa sindano za tetanus na nini. Aisee, kile kidonda kilimtesa sana mama, wala hakuna namna kilipongeza nafuu. Tena jinsi ambavyo alivyokuwa anatibiwa ndivyo kilivyokuwa kinazidi kuleta shida. Madaktari walijaribu kupima, kupeleka kila mahali sample zake ili aweze kupimwa, lakini madaktari aisee hospitali hazikujua kwamba ni kitu gani anaumwa. Zaidi sana alikuwa anaendelea kutoa harufu kali. Masha aliamua sasa kuachana naye, akasema aachane na masuala ya madaktari kule, aangalie kwenye dawa za mitishamba. Alihangaika na dawa za mitishamba, watu wanaouza, zingine unaambiwa za kuoshea, za kunywa, sijui. Kikijaribu kukauka kidogo tu bado kina, baada ya siku mbili tatu kinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kinatoa maji, kinanuka, kina jamani. Aisee, adhabu ya Mungu. Adhabu ya Mungu acha. Unajua msikilizaji, labda nikwambie kitu. Ni kweli mama mkubwa najua kweli sio Mungu aliyemfanya vile. Lakini unajua kuna matendo, ukiyafanya matendo mabaya Mungu anaondoa ulinzi kwako. Yaani Mwenyezi Mungu ule ulinzi ambao aliokuwa anakupa anauondoa. Kiasi kwamba sasa anakuacha ushughulikiwe na maadui zako. Yaani anamwacha shetani aweze kukushughulikia. Kwa sababu ni ukweli sio Mungu aliyempa kile kidonda, lakini alimexpose, yani alimfungua akaingia kwa watu. Ameondolewa ulinzi kutokana na tamaa zake, akaingia kwa watu wabaya wakamtumia kwa ajili ya manufaa yao. Basi bwana msikilizaji, ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa bi mkubwa. Yaani mama mkubwa yeye kilichomtokea ni kwamba yeye alikuta kwamba mguu unaendelea kuoza. Alafu sasa haushuki kwenda chini, inaelekea upande wa sehemu zake za siri. Harufu mbaya inatoka hatari. Mwisho kabisa na mimi nilimshauri mume wangu Masha, nikamwambia please, wewe kitu cha kufanya hapa, tumsafirishe mama huyu aende nyumbani. Aende nyumbani. Akaniambia ila kweli. Akamsafirisha siku moja hilo, mama akaenda nyumbani. Akasema jamani, Masha siku hiyo baada ya mama kusafiri akaniambia, kwa hiyo sasa umefurahi sasa. Mama yako mateso anayoyapata. Nikamwambia sio kwamba nafurahi, lakini hayo ni mambo ambayo alijitafutia mwenyewe, hata simuwazi sana, na hata na kama usingekuwa wewe asingeleta mguu wake hapa. Hizo bwacha roho mbaya kiasi. Sio roho mbaya. Nikwambie kitu, unajua huwezi kulazimisha upendo. Mama mkubwa huyu mimi namchukia kutoka moyoni. Na hivi vitu amevitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo sina hata kale ka upendo au kale ka hisia kokote ka kuheshimu kwenye moyo wangu, sina. Nisingeweza kukaa naye. Yaani ni bora nichukue mtu back, mtu ambaye simjui anatoka wapi, lakini niwe ninakaa na mtu ambaye yani moyo wangu utafurahi kwamba ninamsaidia, lakini sio huyu. Kitendo alichonifanyia alikuwa amenipa Vitu vibaya, kunitengeneza watu wanibake mimi nikiwa na msichana mdogo na nikakumbwa na matatizo makubwa, na bado akanitishia kuni wewe. Mwacha aende huko nyumbani akaendelee kukoma huko kijijini. Kijijini huko ndo kama hivyo tena, huko ndo sana, yani ndo akakomae na maisha huko. Yaani watu hata simu ikichakaa ikiharibika eti hawawazi kuhusu simu, wanawaza maisha yao. Ngoja aende akakae huko aone cha moto sasa. Anyway, atajua bwana wenyewe, ila mimi nimetenda sehemu yangu. Kama akipona sawa, kama Mungu atamchukua, lakini najua atatuacha na mbaraka. Mimi hata sitaji mbaraka wote kutoka kwake. Yaani yule aishanipa laana na Mungu akanibariki inatosha. Okay, passport hamna shida. Tuliamaliza vile na tukaendelea kuishi maisha yetu kama pale kama miezi 6 hivi. Tukapanga safari ya kurudi kijijini. Mimi pamoja na Masha tuliondoka na kwenda kijijini. Unajua hapo sasa mimi nilikuwa sina mawasiliano na mtu, sina mpaka shangazi. Eti shangazi baada ya kwenda huko kwenye mambo yake ya kilimo huko nini, eti simu ikawa imeharibika ndo hajataka hata kuwa na kazi nayo. Basi lakini tuliporudi pale nashukuru Mungu nikamkuta shangazi yuko pale. Sababu mtu ambaye singeweza kwenda kumsalimia alikuwa ni shangazi, lakini pia Masha kwa sababu kule ni nyumbani kwao. Mimi nilienda nikashukia kwao, si nishaolewa naye kule kwao, alafu sasa ndo tukatoka sasa kuanza kusalimia ndugu upande wangu. Ndipo tulipoenda kwa shangazi. Shangazi Mwema tukamkuta pale. Shangazi Mwema alifurahi kuniona. Kwa sababu kwanza nilikuwa nimebadilika sana, nimenenepa vizuri, nimependeza yani. Basi tu. Kaniambia bwana, hongera yako bwana. Nikamwambia nashukuru. Hebu mama kwanza, shangazi kwanza, hebu shangazi niambie kilitokea nini kwa baba mkubwa na mama mkubwa? Yaani baba mkubwa na mke wake ilitokea kitu gani? Shangazi akaniambia maelezo aliyonipa ni maelezo yale yale ambayo yaliyokuwa yana maelezo yale yale ambayo mama mkubwa alinipaga kule mjini. Nikamwambia kwa hiyo wako hapo, nataka nikamsalimie tu hata baba. Akaniambia wewe, mama yako mkubwa mbona amefariki miezi miwili iliyopita? Unajua nilishangaa, amefariki? Akaniambia alifariki, tumemzika. Ni miezi toka tarehe 23 mwezi ule, leo tarehe ngapi? Leo 22, 21. Oh. Basi miezi miwili inaisha kesho kutwa. Tumemzika jamani, afariki. Wewe. Kafariki yule mama? Amefariki jamani, alifariki yule. Alikuja hapa akiwa anatoka huko mjini. Akatuambia kwamba sijui imekutana, sijui nini, lakini akili zake kama haziko sawa hivi. Baada ya hapo ule mguu uliendelea kumuuma, akawa hata kutembea hawezi, afanya hivi. Hakukaa hata muda mrefu sana, akawa hajiwezi kutembea, mara anashindwa kula. Alifariki tarehe 23 ya mwezi ule mwingine. Msikilizaji, pale sasa sisi tulishangaa sana. Lakini hakuna majonzi yoyote yaliyonijia mimi. Yaani ule mimi kufa hata haijani, ila ule mshangao tu ya kwamba nimepoteza mtu aliyekufa unayemfahamu ule tu, lakini mimi sikuwa hata na jambo lolote lile. Sikuwa hata na upendo wowote. Akaniambia lakini sasa hizo una muda gani hujawasiliana na mama yako? Nikamwambia mama. Akaniambia mama yako mzazi. Hivi shangazi, mimi na mama wapi na wapi? Mimi sijawahi kuwasiliana na mama. Yaani sijawahi. Sasa hivi ndo kwanza shika simu hii hapa. Hii simu yangu hii nilikuwa natumia hii hapa. Ndio utatumia mpaka sasa hivi. Haiwezekani mimi nisiwasiliane na wewe shangazi. Unajua shangazi wewe ndio kipenzi changu. Akaniambia nashukuru. Nilimpa simu yangu nyingine ambayo nilikuwa natumia. Nilikuwa ninazo simu kama 4 hivi. So nakumbuka kijijini kule nilienda kama na simu 2. Nikaona hapa bora nimpe shangazi simu moja ili tuweze kuwasilianaga. Nikampa simu pale. Wakati tunaendelea kuongea pale akaniambia unapaswa uwasiliane na mama yako.
Kwa hiyo hujui chochote kinachoendelea kuhusu mama yako? Nikamwambia hapana. Na yeye amekufa? Akaniambia wewe acha kusema hivyo, mama yako hajafa, yupo. Nikamwambia ah, nikajua na yeye amekufa bwana, kufa kupo. Akaniambia ni wewe jamani, wewe huna mapenzi na mama yako wewe? Nikamwambia sio sina mapenzi na mama yangu, mama yangu hajajenga mapenzi na mimi. Mbona wengine nawapenda? Angekuwepo bibi yangu hapa, si ndo ningeruka naye, ningeenda naye hata mjini kila mahali. Shangazi yangu wewe, mbona wewe mzima, mimi nakupenda. Mama ni hajajenga mapenzi na mimi. Kaniacha nikiwa mdogo kunisukumia huko. Okay, anyway, hizo hebu nisikilize sasa. Pamoja na hizo zote story, lakini nataka nikuambie kitu kuhusu mama yako. Hebu niambie. Ah, bwana, mama yako naye yuko kwenye matatizo. Matatizo gani? Mama yako unajua sero, wamewekwa sero. Yaani wako magereza huko, sero za magerezani huko. Sasa hivi karibia mwaka unaisha. Karibia mwaka unaisha, hata kwenye msiba wa mama yako mkubwa wala hakutokea. Yaani sio hakutokea, isingewezekana kutokea kwa sababu hakuwepo. Yuko magereza kuna nini? Bwana we. Ah, sijui nikwambieje. Lakini mambo ni kama yale yale yaliyomtokea marehemu baba yako. Kwamba sijakuelewa. Bwana, niko hivi. Unajua mama yako kule mahali walipokuwa wanakaa. Unajua pale walikuja kufanya maendeleo sana. Mama yako alikuwa ni mtu wa maendeleo akiwa na mume wake yule. Sasa Kimbei yule mume wa mama yako alianzaga kufuga mifugo sana pale, ng'ombe nini, wa kuwalisha pale pale nyumbani. Na wakawa kama unavyojua walikuwa wanajishughulisha na kilimo chao cha mboga mboga na nini. Sasa sijui yalitokea kutokuelewana gani na yule mchungi wao yule anayewasaidia kufuga mifugo yao pale nyumbani. Bwana we, si waka, anyway, sijui nisemeje. Niseme wakamuua. Sina ushahidi lakini nisije nikakamatwa. Lakini alionekana akiwa wamemuua na wao walikuja kukiri. Walimuua, walimpeleka huko wakamuua, alafu wakamchoma moto. Eti ili kupoteza ushahidi. Na walipomchoma moto, kwa sababu pale kwenye nyumba yao si unajua ni pakubwa, na upande wa pili ule kuna pori lile. Sasa lile pori ndipo walipoenda wakamuulia kule. Wakamchoma na moto, alafu alivyoungua wakashindwa kumaliza kumuunguza vizuri, wakachimba wakamfukia. Yeye akiwa anasaidizana na nani, yani Kimbei pamoja na mama yako. Sasa walipomaliza wakapoteza ushahidi ile sehemu, wakawa wamefanya kama jalala juu, yani wakawa wanatupa takataka pale, wakimenya mihogo, wakifanya nini, wanaenda wanatupa mle kwenye lile shimo walilomfukia yule mchungi wao, wanatupa takataka juu. Unaona? Sasa bwana, unajua damu ya mtu bwana inalia. Kimbei akawa anaulizwa kwamba mchungi wake yuko wapi. Wote wanasema ametoroka, ametoroka. Bwana, watu wakaamini hivyo. Si unajua tena huko kijijini. Watu wakawa wamemaliza tu hivyo, imeisha, ametoroka basi. Hakuna mtu hata mmoja aliyejua. Ikaisha kama miezi miwili hivi toka siku ya tukio. Nakwambia Kimbei bwana kaonja pombe bwana. Asiropoke.
Akaanza kusema kwani mimi nashindwa kukua? Nilimuua, muulizeni yule mchungi aliyekuwa analeta ujinga ujinga. Nimemuua sasa hivi amekuwa kama jalala. Sasa hivi nimemtupa na tena natupia takataka juu yake. Nenda kwenye pori la ngori utaiona. Jamani, unajua ameropoka mwenyewe. Watu si wakamsikiliza, walikuwa wengine ni walevi wenzake, lakini ndio hiyo wakawa wanakumbuka. Kesho yake wakaanza kusema, wakaanza kulisema hilo jambo, wakamwambia mwenyekiti. Watu si wakaenda mpaka pale kwenye nani, watu wakajazana kwenye lile jalala lake la kule porini. Watu wakaanza kuliondoa ondoa, wakaangalia kweli unaonesha kabisa kwamba kwa chini kuna shimo, chini ya yale matakataka. Kufukua fukua si wakakutana na mtu bwana. Watu walipiga yo, watu wakajaa, polisi ikaja pale kweli. Yule mchungi wao akakutwa akafukuliwa vizuri, wakamkuta amechomwa na moto, akapeleka hospitalini. Imeonyesha kweli amefanya kuuawa. Sijui kilitokea nini. Ndio hapo wamekamatwa, sasa hivi mwaka unaisha, hawajawahi kuachiliwa. Msikilizaji, unajua nilishangaa. Nilishangaa sana kwamba yule Kimbei ambaye aliyetuhumiwa kumuua babangu mzazi ndo huyo tena amekuja kuua tena. Aise, kweli damu ya mtu ni nzito sana. Damu ya mtu ukiitoa lazima ikufuate tena, uendelee kufanya hivyo mpaka ukamatwe. Nikamwambia kwa hiyo walimuua kwa sababu gani? Mama akasema inasemekana tu walikuwa wanapishana pishana, mambo ya kawaida, mara anachelewa kuwapa, akichelewa kuwapa ng'ombe chakula basi wanagombana, ndio hivyo. Lakini kwa maelezo yake baada ya kutaitiwa na polisi alisema kwamba alimuua kwa sababu alikuwa amemkasirisha, akampiga, akakuta amedondoka. Akaona kama anapapata papata, akaona bora amuue kabisa ili akitoka pale asije akamuua na yeye. Kwa hiyo akammalizia, ndo akamuua akiwa na mke wake, akamchoma akiwa na mke wake ambaye ndo mama yako sasa. Msikilizaji, mimi kwanza nilistaajabu sana. Shangazi alipokuwa ananiambia kile kisa nilishangaa. Nikamwambia kwa hiyo mama yangu naye ni muuaji? Nasema bana, nashindwa tu kukuambia sana, lakini kama unavyojua kwamba Kimbei ndiye mtuhumiwa wa kumuua marehemu baba yako. Na katika tuhuma hizo uliona mama yako mapema tu akawa ameenda kukaa naye. Na kijiji kizima kinajua kwamba mama yako ndiye aliyekula njama na akiwa na Kimbei ili kumuua baba yako. Sasa sijui wameendaje mpaka wameenda kufanya tukio hilo tena. Na ndo mambo yamekuwa kama hayo. Hivi mamangu mimi alikuwa na tatizo gani lakini? Nisikilize nikwambie Izu. Unajua IZUMI, kuna mambo ambayo watu walikuwa wanashindwa sana kukueleza moja kwa moja, lakini kuna mambo mawili katika hili. Kimbei alikuwa anampenda sana mama yako, lakini aliona kikwazo kikubwa ni marehemu baba yako. Ndio maana inasemekana akaamua wakala njama na mama yako siku ambayo baba yako alikuwa anatoka kuuza pombe zake huko kwa bei ya jumla huko mjini. Wakati anarudi ndipo wakamtaitisha na kumuua kwa kumchoma visu na kumwagia na kumchoma moto. Lakini pia pesa zake zote ambazo alizokuwa anatoka kwenye mauzo alizichukua. Kwa hivyo vitu viwili hivyo, tamaa ya fedha na tamaa ya mapenzi, ndivyo vilivyosababisha wao waweze kumuua baba yako. Walihonga pia sana huko polisi na kutembea kwa waganga kuloga ili hiyo kesi isiendelee, ili waweze kuishi pamoja. Na ndio maana unaona japokuwa polisi walielezwa, lakini kukawa kumekosekana ushahidi wa kueleweka. Akaachua huru Kimbei, na mapema tu baada ya 40 ya baba yako ndipo mama yako naye akakutelekeza na kwenda kukaa naye. Kwa hiyo kumbe mama yangu anahusika kweli moja kwa moja kumuua baba yangu. Huo ndio kweli.
Na sasa Mungu alivyo wa ajabu, kamwaibisha. Naye kampeleka jela. Nakupa pole, lakini ndio mipango ya Mungu hiyo niliyokuambia kwamba Mungu hawezi kumtupa mja wake. Lakini pia nilikwambia Mungu lazima alipize kisasi. Laiti kama ungemuona hata huyu mama yako mkubwa huyu kabla ya kufa. Unajua, acha wewe ulivyomuona huko wakati mnamtoa huko mjini. Alikuja hapa ndani ya mwezi mmoja tu alikonda kama fimbo. Alikuwa anaumwa, ananuka, watu wanamkimbia. Lakini si unajua alichokufanyia? Lakini sasa hivi wewe si uko salama, unapata na watoto. Lakini kifo chake kimekuwa kifo cha aibu sana. Hayo hayo ndio yanayomkuta mama yako aliyekutelekeza. Hayo hayo ndio yanayomkuta Kimbei aliyemuua baba yako. Sasa hivi wako lock up. Lakini nimekwambia hivi ili tupange siku twende tukamwangalie mama yako. Na huyo Kimbei wasalimie tu, kwa sababu hatutegemei kama watatoka kabisa. Shangazi, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mama wanakabiliwa na kosa la mauaji ambalo wakihukumiwa ni wananyongwa au kukaa maisha jela. Ndio hivyo. Hizo magoti tuliokuwa tunapiga hapa kwa ajili ya kumwomba Mungu yalikuwa sio bure. Nafikiri wewe mwenyewe umeona ukuu wa Mungu. Alikuletea mtu ambaye hukumtegemea na maisha yako sasa hivi yanaenda vizuri. Lakini angalia jinsi ambavyo maadui zako, watu waliokusababishia matatizo, angalia jinsi Mungu anavyowapiga. Angalia jinsi Mungu anavyoshughulika nao. Basi mama, itabidi, shangazi, itabidi twende nikamjulie mama hali. Ni kama namuaga tu, sina time na yeye, lakini angalau tu nikamuone, nione hali yake ilivyo. Nakumbuka jinsi ambavyo alivyonitelekeza kwenye 40 ya baba yangu. Nakwambia sasa hivi watoto wake ndio wanapata shida. Watoto aliopata akiwa na Kimbei ndio wanapata shida sasa hivi. Kila ndugu anakataa, anasema eti wao watoto watakuwa na laana. Vile vile kama ambavyo walivyokuwa na kusukuma wewe kama mtu usiye na maana. Sasa hivi watoto wake ndio wanaonekana wana laana. Basi bana msikilizaji, mimi na shangazi tuliongea pale, Masha akawa ametulia tu. Masha kumbe alishawahi kuzipata hizo nyepesi nyepesi, lakini hakutaka kuniambia. Basi pale tukaongea, tukapanga siku ambayo tutapaswa twende kumfanya nini? Kumsalimia mama. Siku mbili mbele tulipanga ili tuweze kwenda kumsalimia mama kule magerezani alipo, sababu hukumu yao ilikuwa bado haijapita. Basi tukaenda kule mahabusu, ilikuwa ni umbali kama wa masaa mawili hivi kutoka hapo pale nyumbani mpaka kwenda mahali ambapo ile magereza, mahali alipokuwa. Ndio kulikuwa na mji pale, mahakama zilikuwepo pale, mahakama kuu nini. Basi tukaenda kule bwana, akamtazama mama, akamsalimia mama. Kuniona tu kitu cha kwanza akaanza kuniomba msamaha, nisamehe mwanangu. Nisamehe mwanangu. Ambia mama, hivi ni kweli uliua? Nisamehe, sio niliua. Hata baba yako mzazi nilihusika katika kumuua na bado nikakutelekeza. Sioni kama mimi ninaweza nikatoka tena. Lakini naomba unisamehe sana mwanangu Izu. Nisamehe sana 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 mwanangu. Nisamehe mkwe wangu huyu. Naombeni mnisamehe pamoja na mkwe wangu. Mama akawa anaomba msamaha pale. Mimi nilikuwa namshangaa tu jinsi ambavyo anavyoongea. Anajua kwamba mimi nitajali sasa. Kaambia haya bwana, nimekusamehe. Tukakaa tukapiga piga na story pale, tukaambia muda umeisha, tukaondoka. Tuko siku hiyo tulikuwa mimi, shangazi pamoja na Masha. Tukatoka zetu pale, ikawa ni kurudi nyumbani. Tukawa tunapiga story sana. Shangazi akawa ananiambia, bwana, siku zote mtu akikufanyia jambo lolote baya, usimfanyie chochote. Piga magoti, omba kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayejua kuwashughulikia watu wake vizuri. Wala usiwe na haraka naye. Umeona jinsi ambavyo Mungu amekulipizia kwa kipindi kifupi sana. Kaambia shangazi, nimeona.
Akaniambia sasa tamaa za mama yako mkubwa zimemponza. Ndio huyo tumemzika. Mama yako tamaa zake hizo hizo zimemponza. Sasa hivi muda wowote anahukumiwa jela maisha. Haya, kwa nini usijifunze kwamba wewe unapaswa kuishi na watu vizuri? Izu, hili liwe fundisho kwako. Sio kwamba haya mambo yaliyowakuta hawa yanawakuta wao tu. Yanaweza akakukuta hata na wewe. Mimi nakumbuka mama aliniambia niishi na watu vizuri na niwe niishi na watu kwa upendo sana. Hilo ndilo jambo ambalo mimi nililolishika. Naheshimu sana kila mtu. Na katika utu uzima wangu huu sasa hivi Izu, nimeona mambo kwa macho yangu mwenyewe. Hebu angalia sasa. Angalia. Lakini sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Usilipe ubaya kwa ubaya. Ulipe ubaya kwa wema. Shangazi, unamaanisha nini? Nataka nikwambie. Wale watoto wawili ni wadogo zako. Mahali wanapokaa wanakaa tu, lakini hakuna mtu anayewapenda. Fanya utaratibu uweze kuwawekea mazingira mazuri, uweze kuishi nao wale watoto. Na kama huishi nao, watafutie mazingira. Mwenyezi Mungu akujalia uwezo, watafutie mazingira waweze kukaa salama. Mungu atazidi kukubariki. Mungu atazidi kukubariki Izu. Naomba usiwache wale wadogo zako wakateseka. Wazazi wao wote wako jela. Na haya makosa hawajafanya wao, ni wazazi wao. Na pale sasa nakwambia mali pale zimetapanywa tapanywa, mifugo ile imeuzwa, kila kitu. Wanajaribu kuhonga honga ili hawa waweze kutoka, lakini imeshindikana. Na vitu vingine ndugu zao wanachukua tu, alafu hawajali watoto. Naomba sana na kuomba sana uangalie wadogo zako. Unajua ulikuwa ni wakati mgumu kwangu, lakini sasa nikiangalia kweli watoto wa mama ni wadogo zangu. Mama ndio alinikosea. Na waachaje? Tukaanza maongezi pale pale tukiwa mimi pamoja na mama pamoja na mimi na shangazi pamoja na Masha. Tukawa tunajadili pale. Masha akasema hilo halina shida bana, mimi nitakachokifanya sio kukaa nao, lakini nitawapeleka kwenye shule ya boarding ili wasikae huku, wao wanaenjoy wakiwa huko shuleni. Kipindi cha likizo watakuja huko, watasalimia kidogo afu wanarudi. Shangazi akasema hata hilo ni jambo zuri, wakae huko boarding, na tena ikiwezekana kipindi cha likizo wapate safari huko huko, wasirudi kwenye hii. Hao ndugu zao hawapendi hawa. Sijui kuna shida gani, ndugu upande wa mama hawawataki, ndugu upande wa baba hawawataki, watoto wanahalala wanahangaika kila kona. Tulichukua uamuzi wa kuwapeleka wadogo zangu wale ambao ni nashare nao mama, wakapelekwa boarding ili wasomee huko. Mimi pamoja na Masha tulirudi mjini, tukawa tunaendeleza maisha yetu. Lakini pale nilikuwa sasa niko na mawasiliano na shangazi. Shangazi mwema ndio mtu pekee ambaye kwa kweli nilikuwa na enjoy sana. Kwa sababu mimi wazazi ni kama sina. Kwa sababu mzazi mmoja ndo huyo alishanitelekeza, mwingine alishafariki, bibi na babu ambao ndo walikuwa wananiheshimu, wananipenda na wao hawapo, baba mkubwa sina time naye. Niliona kabisa kama anasimama na mama. Basi ndo kama hivyo. Hoi hoi. Baada ya miezi 6 kuisha, nilimwambia Masha kwamba natamani tuweze kuishi karibu na shangazi, kwa sababu shangazi naye alishatelekezwa pale na mume wake, alishapata mke mwingine huko kwenye kazi zao za magari, ndo huko anakaa hata harudi nyumbani. Masha alinielewa, akaniambia hamna shida, tunaweza kukaa na shangazi kwa sababu shangazi kwanza ni mtu ana upendo na ni mtu mwema, hamna shida. Nilimwagiza shangazi, tukaongea naye vizuri, tukamwambia aje, akasema yeye hawezi kutoka kijijini. Tukamwambia basi njoo wewe unakaa huko afu unarudi huko, akasema hilo halina shida.
Shangazi alitoka kijijini kule akaja mjini, tukawa tunaishi naye sasa pale nyumbani, mimi, Masha pamoja na shangazi pamoja na watoto wetu wawili ambao nilikuwa tayari nimeshapata pale, lakini watoto wangu mara nyingi walikuwa wako shuleni. Basi mimi na shangazi tukawa tunakaa pale kwa upendo huku na kule, mambo yanaenda. Sasa unajua kama nilivyokuambia, shangazi yangu hakuwa mtu mzima sana kwa sababu alikuwa ni mdogo wa mwisho wa kina baba, afu kama hivyo, yani sio mkubwa sana, ni mwanadada tu, lakini sasa namheshimu sana kwa sababu ya ule upendo anaonionyesha yeye. Bana, mambo niliona kabisa kama yanaanza kubadilika pale nyumbani. Niliona kama kuna uhusiano wa karibu kati ya shangazi pamoja na Masha ambao ni kama nilikuwa siuelewi hivi. Mahusiano ambao niliyokuwa nayaona, niliamini kabisa kwamba yale ni mahusiano ya kimapenzi. Kuna hali niliziona. Siku moja nikawaona wakiwa kwenye mazingira ambayo yalinipa utatanishi mkubwa. Nikajiuliza, ina maana Masha anataka nichiti na shangazi? Mimi nimefanya ubaya tena kumleta shangazi huku tuweze kukaa naye. Lakini kutokana na jinsi ambavyo watu wote wawili, Masha, mume wangu pamoja na shangazi, nilivyokuwa na waheshimu, nikasema siwezi kuongea moja kwa moja tu. Ngoja niendelee kufanya uchunguzi. Sikutaka kuamini moja kwa moja. Aisee, kila wema una ubaya ndani yake. Waswahili wanasema kila wema una ubaya ndani yake. Basi aisee, sijui aliyeanza kumtamani mwenzake ni nani kati ya shangazi na mume wangu, sijui. Shangazi ndo alijilengesha au ni mume wangu Masha ndo alianza kushikwa na tamaa, kwa sababu shangazi yangu alikuwa mashallah, of course, alikuwa amejaliwa. Alikuwa na mzigo kifuani safi na sura ipo. Kiukweli shangazi yangu alikuwa shangazi kweli. So nikawa najiuliza ni nani, ila mimi nikaanza bana, shangazi si rahisi tu. Hapa itakuwa hapa Masha mwenyewe tu, sababu wanaume nawajua. Si unajua tena wanaume wote. Wanaume wote si unajua ni mbwa. Basi bwana, mimi nikasema hapa ngoja niwategee mtego mpaka niwakamate, nijue ni nini kinaendelea. Bwana kitu bwana, ndio maana anasema usitake kujua ukweli ujue. One day, siku moja hiyo nakumbuka, mimi nilizuga kama nimeondoka pale nimeenda kazini. Shangazi alikuwa yuko nyumbani. Bwana we, singarudi ghafla. Nilisikia milio ya watu wanaofanya mapenzi kwenye chumba cha shangazi alipokuwa. Nilisikia wakiwa wanaongea, sikuamini. Mimi niliingia mpaka ndani moja kwa moja, kwa sababu alikuwa amerudishia tu mlango. Nilimuona mume wangu Masha akiwa yuko kwenye kifua cha shangazi, wanapeana. Jamani, unajua niliumia. Sikuamini macho yangu, nilitamani kukaa, nikatamani kukimbia, nikatamani kulia. Yaani kila kitu nilichokuwa nataka kukifanya nilikuwa naona kabisa kama kimekosewa. Sababu akili yangu iliwaza, mbona mimi nilimleta shangazi kwa wema huku, sasa tena ananiibia mume wangu, afu mbona Masha na shangazi sawa, sio umri sana lakini Aisa, unajua moyo wangu uliniumia sana, yani uliumia, sikuamini. Nilianza kulia pale ndani. Shangazi na Masha wakaachiana. Nikawa nalia pale, nikawa nalia, nimekaa chini nalia. Alirudi pale toto ananibembeleza, shangazi anaona aibu, akaenda huko kaoga haraka, arudi pale ananibembeleza, naomba unisamehe. Wakawa wananibembeleza pale, nisamehe. Mimi sikuelewa, siku hiyo sikula chakula kutwa nzima na kazini sikuenda. Usiku wote mimi nina majonzi, sitaki kuongea na mtu. Lakini wote kila mtu ananiomba msamaha na kuniambia kwamba hawezi kurudia tena. Kila mtu ananiomba msamaha, hawezi kurudia tena. Sasa unajua wanaume kubembelezaga sana kitu alafu hawajibiwi au wanajibiwa short, wa wanaume wanakasirika. Masha aliondoka pale, akaona hakurudi kama siku mbili hivi, harudi pale nyumbani. Shangazi pale sasa akawa ananibembeleza, ananiambia nisikilize. Nisikilize hizo. Unajua mimi na wewe tumeheshimiana siku zote. Lakini shetani amenipitia. Shetani amenipitia. Naomba unisamehe sana.
Na ili kukuonyesha kwamba sihitaji kuendelea na huu uchafu tena, nisamehe kwanza sana. Naomba unisamehe, hakuna mtu asiyekosa. Naomba unisamehe, kumbuka mema ambayo mimi nilikufanyia siku zote. Unajua haya mambo ya mapenzi ya kila mtu muda wowote anaweza akapitiwa tu na ibilisi. Naomba unisamehe. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe. Na mimi nikwambie, mimi ninaondoka hapa, siwezi kuendelea kukaa na nyinyi hapa. Nisinga kuharibia ndoa yako. Naomba umsamehe na mume wako. Tamaa, msamaha mkubwa ndicho ninachokiomba. Mimi naondoka na siwezi kukaa na nyinyi hapa. Nisamehe sana mwanangu, najua hujaniwe kunikosea chochote. Mimi ndo nimekukosea. Na siwezi kujitetea. Naomba tu unisamehe. Endelea na familia yako, mimi naomba niondoke. Tubaki kuwasiliana na kutembeleana kidogo, lakini kukaa pamoja haiwezekani. Nimeona nikikaa hapa shetani ataendelea kunipitia, nitaharibu ndoa yako. Naomba unisamehe sana. Unajua nililia, shangazi aliongea mambo mengi, nikakumbuka na wema alionitendea, nikamwambia basi shangazi, nimekuelewa. Ilikuwa sio jambo rahisi hata kidogo kumfuma mtu analala na mume wako alafu umsamehe tu kiwepesi. Lakini shangazi historia yake kwangu ni nzuri sana. Nilimwambia naomba yaishe, lakini naomba uondoke. Akaniambia kweli mimi naondoka. Nikiendelea kukaa na nyinyi hapa, nitaendelea kukutendea makosa. Hapa nilipo naona aibu kama nimevuliwa nguo. Nimefanya makosa ambayo sikutegemea ni, yani naomba tu mimi niondoke leo leo. Nikamwambia hapana shangazi, utaondoka kesho. Kishingo upande hapo naongea, lakini ndo kama hivyo tena ilishatokea, unafanyaje? Na shangazi ndo kwangu ni kama mama. Bibi ambaye nilikuwa namheshimu alishafariki, mama ndo kama yule hana kazi na mimi. Bwana wewe. Basi bwana shangazi kweli kesho yake aliondoka. Hapo Masha mume wangu alikuwa bado hajarudi. Shangazi akaondoka. Siku mbili mbele ndipo Masha aliporudi. Akaniambia umeboa. Naomba unisamehe sana. Akanibembeleza pale, nikamwambia basi sawa, yaishe. Yaishe, naomba yaishe. Yaishe kabisa, naomba usirudie tena. Jinsi nilivyokuwa nampenda Masha kwa ukweli ilitosha kwamba bora nimsamehe mambo yaishe. Tukaendelea kuishi mimi pale. Baada ya wiki moja hivi shangazi akanipigia simu akaniambia bwana, kwanza nisamehe sio nini. Nikamwambia sawa, kwa sababu kila akipiga simu yeye kitu cha kwanza yeye ni kubembeleza nisamehe, nimsamehe. Nikamwambia shangazi ameshaisha ya mambo. Akaniambia bwana, leo ndio ilikuwa siku ya hukumu. Mama yako pamoja na mume wake wamehukumiwa kifungo cha maisha jela. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Basi mama ndio hivyo alikuwa amekutwa na hatia yeye pamoja na Kimbei, wahusika wakubwa wa mauaji ya baba yangu, na sasa amekuja kufanya tukio kama hilo tena, wamenaswa. Wakawa wamehukumiwa kifungo jela. Msikilizaji, mwezi mmoja ulipoisha, shangazi aliniambia, naomba nikwambie kitu ambacho sijui utakichukuliaje, lakini sina budi kukwambia ukweli kwa sababu wewe ni mwanangu, mtoto wa kaka yangu. Naomba nikwambie ukweli na ujue utanipokeaje. Nikamwambia ukweli gani huo, mbona unanitisha? Akaniambia wewe bwana ni mwanamke mwenzangu, japo wewe ni mwanangu kwa heshima, lakini sisi wote ni wanawake, tunakumbwa na matatizo yale yale wote. Naomba nikwambie kitu ambacho sijamwambia mtu yeyote mpaka sasa hivi, lakini inabidi nikwambie wewe. Hebu niambie shangazi. Hizo. Abe shangazi. Niambie. Bwana, hapa nilipo na ujauzito wa mume wako. Samahani sana. Mungu wangu. Unajua shangazi alipoongea vile niliona kama dunia inanifunika. Kwa hiyo mimi nakwenda kuzaa na yani shangazi anazaa na mtu ambaye nimezaa naye tena. Unajua nilipata mshtuko. Unasemaje shangazi? Ndio hivyo, naomba ulichukulie tu. Yaani lichukulie tu kama kawaida kwa sababu limeshatokea. Msikilizaji, ilikuwa nimestaajabu sana, niliumia sana. Nikasema kweli kila wema una ubaya mbele yake. Shangazi alinitendea wema, nikamtendea wema, amenitendea na ubaya.
Nilitenda wema kwa sababu nilitaka shangazi akae mjini tukae naye kwa furaha. Lakini ndo hivyo. Alafu sasa tena eti anakwenda kuzaa na mume wangu. Niliumia. Nimwambia shangazi siwezi kuvumilia. Nikakata simu, nikalia, nikalia. Baadaye akanitumia message akaniambia sijamwambia hata mume wako mwenyewe sijamwambia. Naomba tu tulitunze ili libaki liwe siri. Lakini ndo kama hivyo, huyu mtoto ambaye yuko tumboni kiukweli ni mtoto wa mume wako. Lakini naomba tu haya mambo ya mapenzi yasitugombanishe mimi na wewe. Tubaki tukiwa tunapendana, tumeshafanya makosa, kila mtu ana makosa. Naomba unisamehe sana. Msikilizaji, kiukweli shangazi kwa sababu nilikuwa na mheshimu level kubwa, niliamua kunyamaza tu. Japo roho inaniuma. Akawa anaendelea kunipigia, kunitakia heri, kufanya. Aise, shangazi alizidi kuongeza sana upendo kwangu na kunijali. Jambo lililonifanya mimi nishindwe kupuuza ile hisia zake za upendo kwangu. Tulikaa, siku zikaenda na hatimaye shangazi akajifungua. Wakati huo Masha akiwa hajui kabisa kwamba mtoto aliyejifungua shangazi ni mtoto ambaye ni wa kwake. Ilikuwa ni siri yangu mimi na shangazi pekee ndio tuliokuwa tunajua kwamba yule mtoto ni mtoto wa Masha. Niliendelea kutunza siri. Nikamwambia Masha kwamba tuende nyumbani tukamsalimia shangazi kwa sababu amejifungua. Tulitoka mjini tukaenda mpaka kijijini kumsalimia shangazi. Bwana we, mtoto wa shangazi alikuwa ni kopi ya Masha mwanzo mpaka mwisho. Mpaka ni aibu, yani ni aibu kuficha kwamba yule mtoto sio wa Masha. Lakini tulijaribu kuzuga hivyo hivyo kwamba mtoto sio wa Masha, yani hatukutaka kuligusia, lakini mimi na shangazi tulikuwa tunajua. Nilikaa nikawa naendelea kuogopa, jamani shangazi asije akaanza kumuiba tena mume wangu. Sikutaka kukaa muda mrefu, tulirudi mjini. Siku zilienda, mtoto anaendelea kukua. Masha alikuwa hajui kabisa kwamba yule mtoto ni wa kwake. Mtoto alipofikisha kama miaka 5, niliongea na shangazi nikamwambia, no, hatuwezi kuishi na hili jambo siku zote, mtoto anapaswa mjue baba yake. Akaniambia sasa uko tayari sitakuwa ni aibu? Nikamwambia worry out, wala usiwaze, hakuna aibu yoyote. Liwalo na liwe, wewe ndo mzazi wangu wa maana uliyebakia, hakuna mtu mwingine yoyote. Aibu aibu kwa nani? Uje na mtoto huku tumtambulishe baba yake. Basi bwana akatoka kule akaja mpaka mjini pale, tukamwambia Masha leo tuna surprise. Surprise eh. Tukamwambia, yeye mwenyewe alikuwa hajui. Kakaa pale tukamaliza kula, mtoto yupo pale, na yule mtoto alikuwa anaitwa Dembo. Dembo bwana alikuwa ni kashikaji, mtoto wa kiume yule. Dembo tukamwambia leo na wewe una surprise. Akasema na mimi nataka hiyo surprise. Tulipomaliza kule tukiwa tumekaa pamoja pale, nikamwambia shangazi, niseme mimi au unasema wewe? Akasema sema wewe. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Dembo, unamfahamu baba yako? Ah, simfahamu. Baba yako huyu hapa. Masha, huyu ni mtoto wako. Jamani, Masha aliogopa. Alishikwa na mshangao mkubwa sana huku akiwa anatetemeka. Kwa sababu anakumbuka kwamba mtoto alikuwa anaambiwa sana anafanana na yeye. Lakini hakupata kuambiwa hata siku moja kwamba yule mtoto ni wa kwake. Shangazi hakumwambia. Kaambia unashangaa nini? Ah, sasa ni vitu gani hivi na nyinyi mnaongea bwana? Hayo mambo si yalishapita. Sasa huyu anakuwaje mtoto wangu bwana? Hebu acheni basi. Shangazi akaongea akamwambia, bana, hakuna kitu ambacho kinapaswa kufichwa siku zote. Masha, sijui ni mkwe au ni baba au ni nani, lakini huyu hapa ni mtoto wako. Dembo ni mtoto wako. Wewe mwenyewe siwezi kukueleza kilitokea nini kwa sababu wewe unajua na kila mtu anajua hapa. Ambaye hajui ni Dembo peke yake huyu mtoto. Lakini sisi wengine tunajua kilichoendelea na kila kilichotokea tunajua. Tumekuficha siku zote, lakini Izu ameniambia kwamba tukwambie ukweli kwamba huyu mtoto ni wa kwako, ili mtoto aweze kukujua, akufahamu, apate haki yake. Izu amesema kwamba hawezi kukubali kukaa
Mtoto akae siku zote asimjue mzazi wake, ni bora amjue amkatae kama yaliyokataliwa kuliko akae asimjue. Ndio maana tumeamua kukwambia ukweli kwamba huyu mtoto ni wa kwako. Masha hakuamini. Lakini tulivyomsisitiza na jinsi ambavyo tulivyomweleza yule mtoto kwamba yule ndo baba yake, waliona kabisa baadaye kwamba tuko serious. Mtoto alimrukia Masha na kumkumbatia. Na Masha naye akawa amefurahi. Nikamwambia bana tu, kaeni kwa amani tu. Mtoto ashakuwa wetu hivyo, basi hamna shida. Nikamwambia shangazi, sasa wewe utaenda mtoto abaki. Akasema hamna shida. Nilimwambia Masha lazima huyo mtoto akae hapa tumlee kwa pamoja. Masha alikubali, tukakaa na mtoto pale. Tunakaa nao hadi leo bwana. Shangazi aliondoka pale kwa sababu nilikuwa naogopa kabisa asije akanibia mume wangu kwa mara nyingine. Maisha yaliendelea vizuri, kila mmoja alihukumiwa kivyake. Siku moja tulienda kumsalimia shangazi kule kijijini. Tukapita ile sehemu ambayo nakumbuka ndipo mahali nilipofanyiwa kitendo kibaya sana cha kubakwa. Nikamwambia Masha, bwana, baada ya miaka mingi imepita, lakini nataka nikuonyeshe bwana tena kwa mara nyingine, japo unajua kwenye huu uchochoro huu ndio mahali ambapo palipobadilisha maisha yangu kwa ujumla. Huenda hata kutana na wewe na huruma na nini mpaka kwa pamoja, huenda isingetokea kama tu isingekuwa huu uchochoro. Uliniletea maisha mabaya sana, lakini pia naweza nikasema ndio umeniletea maisha mazuri ambayo baadaye tumeishi na wewe kwa pamoja. Jengo hili ambalo limebomoka sasa hivi ndipo tukio lolote lililoenda, lakini kwenye huu chochoro ndipo mahali nilipokamatiwa na kuingizwa kwenye hili jengo. Sitakaa nisahau, hii ni picha ambayo haitoki kwenye maisha yangu mpaka nakufa. Pole sana mpenzi wangu, pole sana mke wangu, yamepita, acha maisha yaendelee. Tulikaa kijijini kwa muda mfupi kwa sababu nilikuwa naogopa shangazi asije akamchukua mume wangu tena. Tukarudi mjini, tukawa tunaishi pamoja tu na mtoto yule ambaye ni mtoto wa Masha aliyepata na shangazi. Akawa naye tumempeleka shule kama wenzake, akawa anasoma shule za boarding. Tumekaa nao kwa ujumla na maisha yetu yameendelea vizuri tu na shangazi, hatuna ugomvi mpaka leo, japokuwa bado naendelea kuumia tu kwamba alitoka na mume wangu, lakini nimeamua kuliondoa kwa sababu nimejua kwamba ni tamaa tu za kawaida ambazo zilimkumba, lakini anabaki kuwa mtu muhimu kwenye maisha yangu. Nilikaa siku moja nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu nashukuru kwa sababu uliniadhibia maadui zangu nikiwa bado nawaona, nikiwa niko hai. Sasa hivi naishi maisha yangu mazuri tu na mume wangu. Bwana, mimi kufikia hapo sina la ziada ndugu zanguni. Naamini kuna mambo mengi ambayo mmejifunza katika simulizi yangu hii. Naomba muweze kutoa comment hapo, mimi nitapita niangalie comment zenu. Ni mambo gani ambayo tumejifunza? Msiache kushare kwa wenzenu, like na mambo kama hayo. Bwana, bye bye hadi wakati mwingine. Bwana msikilizaji wa makala simulizi, kufikia hapo bwana ni mwisho kabisa wa simulizi hii iliyokuwa inakwenda kwa jina la Kwenye Uchochoro Huu. Hapo ndio mwisho kabisa. Tukutane tena katika simulizi mpya ambayo itakujia kwa wakati mwingine. Usiache kucomment hapo chini ili tuweze kujadili mimi na wewe pia mambo mawili matatu, tuweze kushare ni vitu gani ambavyo unajifunza, tushauriane. Unajua hapa ni maeneo ya kuongea pamoja bwana. So haiwezekani niongee mimi tu alafu wewe uache kuongea. Naongea yako wewe kwa njia ya comment, njia ya like, njia ya kushare. Ndio namna ambavyo tunaweza kuongea mimi na wewe. So usiache kufanya hivyo. Huo ndio wanafamilia na ndio uswaiba, kwa sababu tayari sisi tumekuwa familia moja. Bwana, mimi kufikia hapo niwatakie kila laheri, wakati mwema, endeleeni kuwa na mimi. Bye bye.